I will ruin everything. Hello, Idibia family. This is Annie. Innocent and I was with my husband today. Peaceful, nothing happened. My husband told me he had a shoot today. Only for him to pack his things and his stupid cousin Frankie helped him plan it. His family does not love me. They hate me. They've been giving me hell for 10 years. Today, my husband packed his things. He lied to me that he was going to shoot. But my husband is on his way to America. Planned by himself, Efe Omorogbe, and Frank.
I don't know nacheka nini. I know I look stupid. I look stupid kwa sababu kitu ninachokuja kuzungumzia leo, nazungumzia kuhusiana na storyline ya Annie with all that saga ambayo inaendelea katika mtandao wa kijamii kuhusiana na the Idibias, kwa maana Annie Idibia na Innocent Annie Macaulay, correction guys, Annie Macaulay na Innocent Idibia. Nilijua kabisa kwamba after season 1, 2 and 3 ya Young, Famous and African, hii ndoa ya the Idibias, whatever that was going on between these two guys kwenye hii show ya Young African and Famous, it was not it. It was just, oh, I don't know where to start. I don't know where to start, guys. How are you? So leo nataka kuelezea storyline ya Annie Macaulay Idibia kwenye The Young, Famous and African. Ukitegemea saga inayoendelea kwenye social medias, nadhani wote tumeona Innocent Idibia alienda online na kusema kwamba yeye na Annie sasa hivi hawako pamoja tena. I don't know what was going on. I don't know. Lakini mimi for sure baada ya kuangalia season 2 and 3 ya Young, Famous and African, I knew it in my heart kwamba whatever that is going on in this marriage, I don't know kama ita last longer. Kwa sababu kwenye season 1 Annie Macaulay Idibia na Innocent Idibia walirenew vows zao, kwa maana kwamba Innocent Idibia ali repropose kwa Annie kwamba tunajua kupropose kwamba wa renew zile vows zao, warudi tena kwenye altar na kusema upya zile vows zao za ndoa, na alimpa pete nyingine ya uchumba. So mimi I knew kabisa kwa kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye this reality TV show, chochote kile ambacho walikuwa wanaleta. I know some reality TV shows huwa kuna some acting na nini, japokuwa wanatuambia ni real things, yani ni vitu vya ukweli vinavyotokea, lakini I knew for sure from the two inaonekana kabisa hawakuwa kwenye mstari, ndoa yao ilikuwa iko hivyo inaning'inia somewhere, kwa sababu story ya Annie na Innocent previous the show inajulikana kwa nchini kwao Nigeria, inajulikana kabisa Innocent alikuwa anamcheat Annie mara kwa mara, even before hawajafunga ndoa Innocent alikuwa anamcheat. Na alivyokuja kwenye Young, Famous and African, Annie ni kama alianza na ile story, alikuja na ile story ndio iliyokuwa inambeba kwenye Young, Famous and African. Zaidi ya hiyo ni kugombana tu na wenzie. Hakuna kitu chochote ambacho ametuletea Annie kama Annie kwenye Young, Famous and African than ile bitterness alionayo ambayo imetokana na ndoa yake. Kwa hiyo the whole season 1, season 2 na season 3 ya Young, Famous and African, the Idibias walikuwa wanatuletea hizo vibes za kuonyesha kwamba there's nothing good that is going on in their marriage. I'm sorry to say this, lakini that's the vibe ambayo walikuja nayo, kwa sababu Annie mpaka ukifuatilia hata comments za watu wengi, ukifuatilia kwenye social medias vipande vya Annie, inaonyesha kabisa this person is bitter. I don't know that bitterness inatoka wapi. Wengi wanasema kwamba inatokana na matukio aliyopigwa kwenye ndoa yake. Ladies, we really need to love ourselves. Kinachoendelea kwenye maisha ya Annie, the way I see it, this is my opinion guys, ni kama Annie amejitoa sana kwa Innocent, lakini Innocent he's just there. Hata ukiona kwenye show Young, Famous and African, Wakina Andile, wakina Quinton walivyokuwa wanajaribu kuongea na Innocent as guys, kama men tumekutana, boys let's talk, our boys code na nini. Innocent alikuwa so rude, hakutaka kuwasikiliza kuhusiana na chochote kinachoendelea kwenye ndoa yake, na alikuwa anawajibu short short. Unaelewa, mtu ambaye hataki ku work on something, mtu yeyote ambaye hataki kufanyia kazi mahusiano yake, ukitaka tu kumrekebisha lazima atakujibu short short kwamba what's your business, why are you invading my privacy? That's what the vibe ambayo nilikuwa naiona kutoka kwa Innocent. On the other end, Annie storyline yake kwenye Young Famous and African, she was this woman ambaye anatoa sana mambo ya nyumbani kwake nje. Sikuona kama kuna point ya Annie kuja kwenye reality TV show na ku open up to that extent. Ni kama at some point I felt like alikuwa anamdhalilisha Innocent. Na baadhi ya watu wanasema on social media, nimejaribu kufuatilia story ya hao watu wawili, people are saying kwamba Annie ametengeneza chochote kinachomtokea sasa hivi. Kwa sisi Wakristo kuna kitabu kwenye Biblia kinasema mwanamke mpumbavu huharibu nyumba yake mwenyewe. Nadhani mnaelewa huo mstari kwamba mwanamke mpumbavu ataharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. That's what Annie did. The way ambavyo naona, my opinion ni kwamba yeye mwenyewe amevunja au ameharibu nyumba yake. Annie Idibia kwenye Young Famous and African, she was this girl ambaye anagombana na kila mtu. Na kwa mfano Nadia, nilifurahisha sana na Nadia. Kuna some moments ambayo yeye aligombana na Nadia, Nadia Nakai, na Nadia akamwambia, why are you so bitter? It's like your bitterness, unaichukulia bitterness yako unaiingiza kwa watu wengine, kwamba umeshindwa kuhandle maumivu yako mwenyewe, unataka kuyatumia yale maumivu yako kuwazuru watu wengine. Something that was not good. Nilipenda sana Nadia alivyomwambia Annie hivyo. So I'm just praying for Annie kwamba atatoka kwenye whatever that is going on. Nimesikia kwamba yuko kwenye I don't know, rehabilitation center, something like that. Wamemweka under suicide on watch, vitu kama hivyo. Mitandao inaongea vitu vingi kuhusiana na whatever that is going on. The good thing ni kwamba cast au fellow cast wa Young Famous and Africans, wakina Zari, wakina Khanyi Mbau, nimeona a lot of them, wakina Shakib, nimeona wana post kwenye social media, wakina Louis Munana, nimeona wana encourage kwamba you are strong, utawin whatever that is going on in your life right now. So story iliyoko mtaani now ni hiyo kuhusiana na the Idibias kwamba ndoa yao iko chali, haiko chali bado, correction guys, not chali bado, lakini inaonekana kwamba Innocent ana pursue divorce, anataka amdivorce Annie Idibia. That's it for today guys. In case you haven't subscribed to my channel, go now and subscribe to my channel at Wagala TV. Like, comment and share. Guys, I love you so much. The support is massive. Mwah.